Ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika soko la Burma hapa katika kaunti ya Nairobi kufuatia uchaguzi wenye utata uliofanyika Alhamisi, ambapo makundi mawili yanadai kushinda uongozi wa soko hilo. Kundi ambalo linaongozwa na Peter Kimani Wambui linasema bado linaendelea kushikilia ofisi hadi uchaguzi urudiwe, wakidai kuwa zoezi la jana lilikuwa limepangwa kumpendelea mpinzani wao Evans Ndubui, wakieleza kuwa vifaa vya uchaguzi vilifikishwa vikiwa tayari vimepangwa kuonyesha kwamba Evans Ndubui kama mshindi. Kwa mujibu wa Peter Kimani, kwa kawaida uchaguzi wa soko hufanywa chini ya mwavuli wa idara ya masoko ya kaunti ya Nairobi, lakini walinyimwa fursa hiyo. Shughuli hiyo iliendeshwa na ofisi ya naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kamukunji, hatua ambayo wanadai ilikosa uwazi. Kwa upande wake, Evans Ndubui anayejitambulisha kama mwenyekiti mpya amesema kwamba alichaguliwa kwa njia halali na kwa sasa anaendelea na majukumu ya ofisi, akiahidi kushughulikia changamoto zinazokabili soko hilo.
Jana kulikuwa na election ambayo hatukuridhika kwa sababu iliibiwa. Na saa hii tunaongea, mimi ndiye chairman wa soko. Mimi ndiye chairman wa soko. Na kama kuna mtu anataka tukae chini tukuwe na mkate nusu, uongo.
Biometric wakati zilipokuja hapa zilikuwa already zimekuwa tampered with. Kwa hivyo wale wao hiyo lineup yao vile waliweka ndio ilitokea. Hakuna haki ya uchaguzi yenye ilifanyika jana.
Ilikuwa uchaguzi huru na hakuna mtu yeyote ambaye hajaridhika isipokuwa kukosagi wawili watatu. So si tunasema sasa si tushaingia kazi, tushaanza kazi na challenges zenye zimekuwa hapo mbeleni. Mi kama chairman and my team tutasikiza traders, tukae pamoja, tujue ni wapi tutaanzia. Already
Tuna applaud uongozi yenye imechaguliwa saa hii kwa soko na tunasimama na chair sana.